Kwa mtazamo wa watu ni nyepesi, ila kwa mtazamo wangu mimi ni ngumu, kwa sababu wachezaji ambao wanakaa nje kusubiri labda mimi kuanza ni wachezaji wazuri ambao mimi pia najifunza kupitia wao. Kwa hiyo sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi.
Yeah.
Lakini ugumu ni upi au rahisi au huo ugumu ambao umeupata?
Ugumu upo kwa sababu wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, wana uwezo mkubwa, kwa sababu kama unafikia kipindi unamwiga yule mtu ambaye anaweka benchi, unajua naye ana uwezo mkubwa, ni kitendo cha wakati na Mwenyezi Mungu kujalia nani aanze au na mipango ya mwalimu baba nani aanze katika hii mechi au nani atulie nje yani. Lakini hamna mchezaji ambaye kusema baba nina uwezo mkubwa wa mimi kuanza, kusema baba yeye hakika kae nje, hapana. Na wachezaji ni wazuri, wanapambana. Sometimes hata mazoezi yao nakuja kuambia na mwalimu mwenzako ambaye kaa nje kafanya mazoezi zaidi yako. Yeah.
Safari ya kwako ni ndefu sana mpaka kurudi Simba Sports Tanzania kutokea Afrika Kusini Super Sport. Lakini wakati uko Mbeya City umecheza na Kibu Dennis. Ni mtu wa aina gani?
Kibu ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana upendo, ni mtu wa utani, yani ni mtu ambaye sio wa kujisikia, yani ni mtu wa kukaa na watu kushauri. Yani ni mkubwa wetu, kwani yani haonyeshi kwamba yeye ni mkubwa kwetu. Unaweza kukaa naye ukasema huyu nipo naye sawa kimiaka jinsi mnavyoongea. Yeah.
Unajua kama Kibu anakukubali?
Na mimi namkubali. Mimi najua na mimi namkubali na yeye anajua.
Eh? Kwa nini mnajuana?
Tunajua kwa sababu kwa yeye mwenyewe kwenye kumkaba anajua na mwenyewe kwenye kumkaba anajua. Yaani anajua jinsi tunavyopenda kashikashi.
Unapata ugumu gani kumkaba Kibu?
Ugumu upo. Sababu Kibu sio mtu wa kukata tamaa. Yeah. Kuna mimi sio mtu wa kukata tamaa. Yeah.
Maana tumemuuliza mmoja kati ya mabeki ambao yeye anaona ni wagumu Tanzania, amekutaja wewe.
Yeah, kwa sababu mazoezi tunaonekana tunafanya mazoezi pamoja na mwalimu, asilimia nyingi anakuwa anatoka timu tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana kwenye battle. Tangu sio hapa, tangu Mbeya. Yeah. Alafu pia kama mchezaji hivi labda sometimes Mungu anapojishikia anapofanya vizuri labda kwa yeye mwenyewe anakuwa anaona labda ndio anakuwa anasema hivyo. Yeah.
Kwa maana yake ni kwenye kikosi cha Simba nyinyi mmejitengenezea engo yenu kwamba sisi either mimi nipite au wewe usipite.
Yeah, yani lazima uishi hivyo sababu lazima muishi kwa malengo, sababu vile nao unavyokuwa unaweka vile ndio chachu ya wewe ku improve zaidi na kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu mkiwa unaita sometimes urafiki, sababu mwenyewe Kibu ananiambia mjomba usilete urafiki, wewe ni kabe kweli, kwamba mimi namsaidia yeye na yeye ananisaidia mimi. Yeah.
Lakini ugumu sasa kumkaba Kibu Dennis ni nini?
Ana kasi, ana akili, mchezaji hatari ambaye akishakupita anaweza akafunga muda wote. Huo ndio ugumu uliokuwepo. Sababu mimi beki nakaba ili goli lisiingie, lakini Kibu akishakupita anaweza akafunga muda wote.
Hiyo imetokea kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kama mlinzi wakati unacheza ndani ya mchezo Kibu akatembea na mpira, ulijisikiaje?
Nijisikia vizuri kwa sababu kwanza namjua, nikajua pale mjomba anaenda. Yaani kwa upande wangu sikushtushwa.
Ulijua?
Yaani nilijua anaenda pale. Yaani sikushtushwa na ile dribble yake pale kwenda kutoa assist. Yeah, kwa sababu anafanya sana hata mazoezi.
Anapita sana kwenye Sawa, lakini hiyo ni mechi ambayo nyewe mlicheza, mwisho wa siku mkapata matokeo, lakini dakika za jioni sana mkaruhusu bao.
Sana.
Ni bao ambalo alionekana anapambana ni kapteni peke yake, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Nyote hamkuwepo katika ile eneo. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Pale shida ilikuwa kwamba mpira umesogea. Siku zote tunakuwa na falsafa zetu kwamba mpira unaposogea na sisi tunakuwa tunasogea. Kama mpira umesogea tu wanne tunasogea nne. Kwa hiyo kwa upande wetu tulikuwa tumepush timu kutokana na yule mchezaji ambaye Zidane ambaye aliweza kupata ile goli la pili ya kurudisha Azam alikuwa pembeni, ila ingekuwa kati nahisi kwamba tungeonana na tungeambiana. Kitendo cha mawasiliano tu. Yeah.
Kwa maana
Licha ya kwamba hamkuwa na matokeo mazuri, sare mkadondosha alama 2, lakini ulifunga goli. Ni goli lako la kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. We ni mlinzi, ilikuwa ni moment ya aina gani kwa upande wako kufunga goli kwa wakati huu?
Moment ilikuwa nzuri kwa sababu pia nimefunga timu kubwa na timu ambayo imenilea Azam, nilipita pale nimeelewa pale. Kwa upande wangu moment ilikuwa nzuri, lakini kwa ligi ya Tanzania sio bao langu la kwanza. Yeah.
ulipofunga ulishangilia, wengine huwa washangilie ukifunga timu iliyokukuza kukulea.
Nimeifungia Simba alafu nimeifunga timu ambayo nimekulia. Wewe ishindikana kidogo.
Ilishindikana.
Moment ilikuwa kubwa.
Turejee kwenye mpira sasa. ABDARAZAK Hamza. Ubora wako kwenye kutulia, kuanzisha mashambulizi, unaonekana hata ukipelekwa juu unauma vizuri. Umewahi kucheza kiungo?
Nishawahi kucheza kiungo timu mbalimbali, nimecheza Mbeya City. Hata nilipotoka kule South Africa nilikuwa nicheza namba 6, namba 2, namba 3. Kwa mwalimu anaponiandaa wiki hii ndo nitaenda kucheza namba hiyo hiyo.
Kwa tutegemea siku moja Fadlu anakuambia bana Abdul kapige juu.
Atapokosa mtu mimi nipo. Mradi tu aniandae mapema.
Viungo wa Simba wakoje bwana?
Viungo hapo vizuri, challenge zipo kibao, wachezaji wazuri, Kagoma experience, Mzamiru experience, Ngoma, wachezaji experience kina Awesu. Kwa hiyo kuna battle kubwa.
Sawa, Draw imepangwa ya CAF Confederation Cup. Imepangwa na Al Masry, timu ambayo ni kongwe, 1920 ndio imezaliwa. Simba Sports mwaka 1936. Lakini kwenye mafanikio kimataifa Simba Sports kwa siku za hivi karibuni imekuwa bora sana. Inawa stress?
Tu stress kwa sababu sisi kama wanajeshi, huwezi kumwambia mwanajeshi kwamba kuna vita akawa yupo tayari. Sisi tupo tayari, timu yoyote tutakayopangiwa tutaenda kupambana ili kupata matokeo ili kuendelea mbele zaidi. Sababu lengo letu ni kupata kikombe.